Mtosi. Mtosi. Mtosi yangu naye analalanga mapema namna gani? Sasa ni saa ngapi? Mtosi. Mtosi ni mimi. Ni Soja. Pole kukusumbua.
Ni nini bwana?
Mtosi. Mtosi, pole sana nimekusumbua. Nilikuwa nataka tusaidiane.
Hmm.
Unajua nimeona hii chai nikiendelea kukunywa namna hii na hii baridi iko saa hii.
Yes.
Oh, nitakunywa thermos ngapi?
Tatu.
No, tisa. Tatu na kuanga saa 5 ndo nimezikunywa. Mtosi, sasa nataka unisaidie. Kwa sababu unajua leo ni kesho. Mtosi, unajua leo ni kesho.
Umeamka kunisumbua kuniambia mambo ya leo ni kesho bwana?
Ni saa 8. Unajua mtu mimi nakuanga naongea naye pale ni umbwa ile yako Max.
Mm.
Huyo ndio mtu tu tunakuanga tunaongea na yeye. Nisaidie Mtosi. Unajua niliona hii baridi vile imenilemea namna hii, nikatoka nikaenda kwa ile duka ya nani ya Mwangi.
Ndio.
Nikaamua wacha nikuje sasa unisaidie.
Unataka vipi bwana? Unajua ni saa ngapi bwana wewe?
Napigana na baridi Mtosi, ni saa 8.
Mhm.
Nataka pole nimekusumbua by the way kwa usingizi yako. Na nataka unisaidie na bibi yako. Baridi.
Ah?
Mtosi, ni nini sasa unashituka shituka?
Nikusaidia na nini?
Nisaidie na bibi yako. Sitakaa sana.
Wewe una wazimu wewe?
Sio wazimu Mtosi, watu si nikusaidiana. Hata kule nyumbani tunaombananga hivyo.
Eh.
Hata ndugu yangu ashawahi kukuja kwangu mchana, lakini akaniomba bibi yangu.
Yes.
Nikampatia, nikamsaidia. Oh, sikuona tena mpaka nikatafuta ingine.
Ah. Wewe bwana wewe. Wewe.
Ni nini Mtosi sasa?
Wewe. Wewe tunaanza kuzoeana.
Mtosi, waacha hasira Mtosi.
Tumeanza kuzoeana naona hivyo.
Sio kuzoeana Mtosi, watu ni kusaidiana. Hata kule kwetu nyumbani, hata baba yangu anaweza kuniomba anytime, anaweza kuniomba bibi na nampatia na anatumia na ananirudishia.
Eh.
Sasa wewe kwa sasa kwa nyumba hapa mnakaanga kila mko na hujawahi kukosa bibi kwa nyumba yako wewe.
Uh-huh.
Sasa ukisaidia sote ndio itakuwa ni kweli umenipungukiwa na damu kwa mwili kweli.
Sasa yani
Ndugu yangu. Ndugu yangu Mtosi.
mimi maajabu unayonionyesha leo.
Ama basi nilipishe basi Mtosi. Si unilipishe basi.
Maajabu wewe unanionyesha leo kweli.
Kusaidia ni kukwambia unisaidie na bibi yako.
Eh?
Mtosi. Shwari.
Mimi nikueleze, yani mimi nijipange, niende nikatafute, nilipie mahari my wife personally, alafu wewe ukuje unaniambia nikusaidie.
Ah, Mtosi nimeona kumbe ndio sababu hatuelewani kabisa. Naona ni kama hatuelewani.
Eh. Mm.
Mimi nilikuwa nataka unisaidie na bibi yako. Kwa sababu nimeenda pale kwa Mwangi nikanunua mkate. Sasa nisaidie na bibi pulupad. Nipake mkate. Mtosi. Ai Mtosi, kweli unafikiri mimi naweza kuwa kweli ninakuja kukukosea heshima? Mtosi, relax.
Unaongeanga nini? Mambo gani bwana?
Hatuwezi zoeana hivyo.
Usiku saa ingine usiniletee mambo.
Nisaidie tu. Haya, sawa Mtosi, usikae sana. My goodness. My goodness, Mtosi yangu yani anafikiri mimi kweli naweza kumkosea heshima. Nimwambie anipatie wife. Wife mtu analipia mahari. Mimi nataka tu bibi Blue. Ai bwana. Kila mtu ajipange na bibi yake. Lakini Mtosi yangu saa ingine anakuanga na bibi zaidi ya moja. Ananinyima hata moja tu nikaange nayo pale. Kila mtu ajipange.